To our party leader, deputy party leader, Secretary General, all the party officials na wale watu wote wenye wako na wasalamia, hamjambo. Vile mmesikia, mimi naitwa Chris Budo. Mimi nimetoka huko Ugunja, but I'm from that generation that fought for the liberty that are now being taken away from us. I was in that generation of SONU with my good friend Kizito Tembakiti, Kizito tafadhali. So we fought, na umefika wakati ni lazima tena tupigane ili Kenya iendelee mbele. Kwa hivyo from my end, sisi ni watu wa vita, tunasema vijana power. Sijasikia. Vijana power. Officials power. Gen Z power. DAP. You know we are going to fight that guy. Tumpatie one term. Kwa hivyo hebu sijasikia DAP. Harambee. Ni chakula ama ni nini? Harambee. Hata sisi huko kule tunakotoka tunasema one term. This is what we say, and this is what Martin Luther King Jr. said. Injustice anywhere is injustice. Sijasikia. Injustice anywhere is injustice. In Kenya right now we have a problem, but we have to start. In Ugunja, I know I had someone saying here, huyo baba anapeleka maendeleo huko Nyanza. Nataka kuambia ya kwanza na ya kwamba huko Nyanza hatuna maendeleo. Tumejua vijana huwa wanapigana, lakini si tumejua kina nani huwa wanachukua kazi. Uongo ama ukweli? Ugunja tuko na poverty. Ugunja ukienda hospitali hamna madawa. Ugunja wakati naongea watoto wamefukuzwa school fees. Na Ugunja vijana hawana kazi. Maendeleo iko ama hakuna? Sijasikia. Pengine kwenu kupo. Kupo ama hakupo? Kwa hivyo sisi tukisimama hapa tunataka kuambia ya kwanza, Ugunja inaenda kuchukuliwa na DAP. Mnasikia sauti? We cannot be a push-over generation. We have to fight. And we have to fight for the dignity of our people. And I want to make this very clear to the chairman of IEBC. You have to midwife a free and fair, sorry. You have to midwife a free and fair election. We will not, and I will not allow IEBC to steal my victory. Are we together? Hello? Tafadhali, tuko pamoja. DAP is our party, and this is going, believe you me, this is going to be the first MP from Nyanza in DPA Kenya. May God bless all of you. Thanks so much.
Well done. Mmefurahia Mheshimiwa Chris? Sasa.